Jioni ya leo napenda kuwashukuru sana wachungaji wenzangu kwa mada mbalimbali ambazo zimewakilishwa hapa kwa lengo la kutujenga na kutuandaa kwa ufalme wa mbinguni. Semeni amina. Somo letu fupi tunapofunga siku ya leo nasema mambo hubadilika. Mambo hubadilika. Mambo hubadilika. Nilipokuwa nimepata kuchaguliwa kwenda sekondari, nilitokea kijijini kabisa, na enzi hizo mnafahamu sisi ambao tumezaliwa wakati wa vijiji, unafahamu tu ukiona ng'ombe ndio mwisho wa mambo yote. Yaani ng'ombe ndio kila kitu. Sasa nilipata kuchaguliwa kwenda sekondari. Kwa hilo tu mambo yanabadilika. Babangu akanisafirisha nikafika Musoma mjini, nikafanya vipimo vya afya, wakasema niko sawa, nikapanda basi kwenda Mwanza ili nikapanda treni kwenda Arusha. Tukakaa na bwana mmoja ambaye alikuwa anaenda Mwanza, na sisi tulikuwa watatu. Wawili tulikuwa wanafunzi lakini hatufahamiani, ila nguo zinafanana. Tulikuwa tunavaa kaptura ya kaki na stocking nyeupe na viatu vyeusi, shati jeupe. Sasa mimi nilikuwa nakwenda nisipokujua, kama ambavyo kwa imeimba. Nilikuwa sijawahi kutoka mkoani. Kwa hiyo nilikuwa nakwenda nisipopajua. Tulipofika stendi ya Mwanza, ilikuwa tukate treni na ilikuwa Jumapili. Tukaambiwa treni itaondoka Jumanne. Kwa hiyo sasa inabidi tutafute mahali pa kulala. Imagine, fikiri kwamba mimi ndiye mara yangu ya kwanza kupanda basi, lakini pia ni mara yangu ya kwanza kwenda Mwanza mjini. Na sasa sina pa kwenda. Sina pa kwenda na sijui what next, inafuata kitu gani? Yule bwana aliyekuwa tunaye asiyekuwa na uniform, kumbe yule kijana tulikaa naye ni ndugu yake. Kwa hiyo akaenda akamtafutia sehemu ya kulala, akampeleka. Mimi nikabaki mwenyewe hapo stendi. Nikakaa kwa muda kama nusu saa hivi, nikaa tena yule mtu amerudi. Akasema, wewe na Faris mtaenda pamoja Jumanne. Kwa hiyo panda, nimekutafutia mahali pa kwenda kuishi. Ikaja taksi. Mambo hubadilika. Taksi ilipokuja nikaambiwa niingie. Na enzi hizo kulikuwa na imani kwa watu, sio kama saizi. Saizi mtu akwambia ingia kwa taksi umfahamu, huwezi kuingia. Kwa hiyo nikaingia kwa taksi na sanduku langu likawekwa kwa nyuma, akaendesha, tukafika kwenye nyumba ina fence, alafu geti na mlinzi. Basi yule bwana akapiga honi tu, yule mlinzi akatokea akafungua geti, alafu gari ikaingia ndani. Nilipoteremka tu hivi, binti mmoja akaja akanipokea, akachukua sanduku langu, akasema karibu ndani. Nikaingia ndani. Basi nikakaa hapo sebuleni, akaniambia jiandae uende kuoga. Sasa nyumbani sisi hakuna kujiandaa kwenda, kwa sababu unaswaga ng'ombe, unaenda mtoni, ukiangalia hakuna mtu, unavua tu nguo, unajimwagia. Sasa ananiambia niende nijiandae kwenda kuoga. What does it mean? Yaani najiandaaje? Mambo hubadilika. Nikasema Basi alipoona nimekaa hapo, akaniambia njoo nikuonyeshe bafu. Tukatoka nje, kuna bafu ya nje. Akafungua mlango, akasema nenda ukaoge. Basi alipoondoka nikafunga kwa nyuma. Sasa nikasema mbona sioni maji hapa ndani? Nikabaki nimesimama tu naangalia sioni maji, na huko ameniambia nenda ukaoge. Kwa mimi nikasema tu bafuni kwa muda fulani hivi, mpaka alipokuja kunigongea. Jamani, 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 jamani. Hiyo kiumbe aliyesimama mbele yenu hapo. Mambo hubadilika. Na kwa hiyo akaniambia umeshaoga? Nikamwambia sioni maji. Yule binti akajua kwamba huyu kiumbe huyu nafikiri mambo yamembadilikia. Kwa hiyo akaingia akanionyesha. Hii hapa, akafungua, nikaona maji yanatoka, alafu akafunga. Sasa akaniambia oga. Alipotoka nikavua nguo, nikafungua, maji akatoka, nikaoga, nikavaa, nikatoka nje. Katika maisha, ndugu zangu washiriki, mambo hubadilika. Safari yetu ya kiroho, safari ya maisha, safari ya maisha, safari ya maisha, mambo hubadilika. Unafanyaje mambo yakibadilika? Ndio swali kubwa. Unafanyaje mambo yakibadilika katika maisha yako? Fungu letu la Waebrania sura ya 13. Waebrania 13 fungu la 8. Soma. Waebrania 13 fungu la 8. Soma.
Biblia Takatifu inasema Yesu Kristo ni yeye yule
Naam. Yesu Kristo ni yeye yule
jana na leo
jana na leo na hata milele.
na hata milele.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hilo fungu linatuambia kwamba mambo hubadilika, lakini Yesu habadiliki. Bwana asifiwe. Ngoja niwaambie ndugu zangu, tunapitia maisha wakati mwingine afya inadorora. Afya inadorora. Hali inakuwa ni mbaya. Huwezi kuamka. Wachungaji nadhani mnamfahamu Pastor Dizombe. Pastor Dizombe hayupo leo. Aliugua, afya yake ikadorora, akawa haoni, akawa kipofu. Mtu ambaye alikuwa master guide na mchungaji, aliongoza vijana wa Tanzania kwa miaka karibu 15 20. Very strong pastor. Very strong pastor. Niliposikia ni mgonjwa yuko Mloganzila, tukasema lazima tukamuone. Maana tumefanya pamoja union ya kusini mwa Tanzania. Tuka usafiri tukaenda mpaka Mloganzila asubuhi kabisa, tukawa tumefika. Ilipofika muda wa kwenda kwa wagonjwa, tukaenda kumuona yeye rafiki yetu. Tukakuta mchungaji amelazwa kwenye kitanda, amewekewa mashine ya kumsaidia kupumua. Alafu amefunikwa kashuka. Sio tena suti iliyovaa kama nilivyovaa hivi. Sio tena nguo za Pathfinder, nguo za Master Guide na mikanda na nishani. Hakuna. Mambo yamebadilika. Afya imekataa. Lakini katika hayo yote Yesu bado yupo. Semeni amina. Katika hali zote Yesu hajabadilika. He is still the same. Tukaanza kuimba wimbo, ili tuweze kumwombea. Anaimba kwa shida, anashindwa hata kuimba. Akasema, akamuuliza mke wake, kwani ni nani amekuja kuniona? Akasema Pastor Machage na mke wake wamekuja kukuona. Asante Pastor, asante kuja kuniona. Asante kuja kuniona. Hili nalo limenipata mimi. Basi tukafanya maombi, tukaondoka. Mke wake akatuambia tangu mlipofanya maombi na kuondoka, alifunga kila kitu. And the man died. Na Bwana alipoteza maisha yake. Wewe niwaambie ndugu zangu, tuko hapa kwa muda sana. Na mambo yoyote yanapobadilika, endelea kumtegemea Mungu. Endelea kumtegemea Mungu. Lakini ujue kabisa mambo hubadilika. Nyie kina mama, kumbuka mlikuwa wasichana. Ulikuwa msichana unajiangalia. Wakati matiti yamesimama kama mshale wakati wa mchana. Baada ya miaka saa ikatembea. Saa ikatembea. Na ilikuwa imesimama saa 6. Leo ni saa 12. Mambo hubadilika, lakini Yesu habadiliki. Bwana asifiwe. Biashara inastawi, mali inaongezeka, chakula cha kutosha, lakini baada ya muda hayo mambo hayaonekani tena. Unafanyaje sasa? Ndoa, mna machi ndoa. Basa watu wanapiga vigelegele na kumwaga maua mazuri. Baada ya miezi mitatu, pasta, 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 kuna shida gani? Napigwa. Mambo hubadilika. Mambo hubadilika. Unakuwa umeajiriwa na kazi nzuri, ofisi, unapelekwa na gari. Nakumbuka nilipokuwa katibu mkuu wa Union ya Kusini mwa Tanzania. Katibu mkuu wa Union ya Kusini, ndio tumefungua na Pastor Makalonge Union ya Kusini mwa Tanzania, Dar es Salaam. Gari ipo ya ofisi nzuri. Asubuhi nyumbani wamekuja kunichukua. Pastor, tunakuja kukuchukua. Naingia ndani kiyoyozi, napeleka ofisini, narudi nyumbani. Mara tiketi ya ndege kwenda Marekani, sio kufanya nini, kuna mikutano ya General Conference, kuna ile. Sasa siku moja nilikuwa masomoni Nairobi nasoma, kulikuwa na session. Wakaniambia you are no longer katibu mkuu. Wewe si tena katibu mkuu. Wewe tena sio katibu mkuu. Watu wakapiga simu kunipa pole, nikasema ninyi ni wajinga. Nilipokuwa naomba kwa mchungaji hatuko pamoja. I am a pastor, I'm a pastor. Aha. I am not executive secretary. Mimi nimesomea uchungaji. Unaponipigia simu, wewe tulipokwenda, nilipojitoa kwa kazi ya serikali nikaenda huko porini kufanya kazi, ulikuwa na mimi? Unyamaze milele. Nilikaa miezi 4 sina kazi, lakini nalipa mshahara na nakula na shiba. Mambo hubadilika. Ile gari nzuri kwa kuja inanifuata tena haipo. Wachungaji, mambo hubadilika. Sisi tumekuja kwa utumishi wa kazi ya kichungaji. Hatukuja kama mapresident wala makatibu wako.
Hizi ni nafasi za uteuzi kwa muda. Na mimi Mungu amenibariki, nimekaa kwenye ofisi zaidi ya miaka 30. Kwenye ofisi nimefanya mtaa mmoja tangu niwe mchungaji, mtaa mmoja. Lakini mambo hubadilika. Mambo hubadilika. Nashukuru Yesu kwamba mambo yakibadilika yuko upande wetu bado. Hajatuacha. Yeye ni yule yule, habadiliki leo na jana hata milele. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu tafakari leo, unaogopa kitu gani leo? Ni kitu gani kwenye maisha yako kimebadilika alafu kimekusumbua mpaka pressure imeongezeka? Hebu tafakari kwenye makambi haya. Ni jambo gani katika maisha yako yamebadilika na una haha? Nikutie moyo jioni ya leo, Yesu bado ni yule yule katika maisha yako kabisa. Na mimi nimejifunza kama Paulo kuridhika. Uwezo ukiniona hivi hivyo uwezo ukajua huyu mtu hivi anajua chochote wewe. Lakini Mungu amenibariki sana. Maana nafahamu yeye ndiye aliniita na yeye yupo. Wakati mwingine hata sio wachungaji unachagua mahali pa kwenda. Mmenipanga makambi wapi? Tunaangalia ile ikitoka, umenipanga makambi Tarakea. Wale watu wanapenda wanapoenda kute watu wengi hivi, lakini nimewapenda sana. Mungu anawapenda bado. Maana Mungu haangalii wingi wa watu. Maisha hubadilika, lakini Yesu yuko pamoja na sisi mpaka mwisho. Bwana asifiwe. Katika Malaki 3 fungu la 6 na 7, soma. Malaki 3:6-7. Malaki
Malaki 3 fungu la 6 na 7 inasema,
anasemaje? Umepotea Malaki.
nimeshaipata samahani. Inasema, kwa kuwa mimi Bwana
Naam. Kwa kuwa mimi Bwana sina kigeugeu.
sina kigeugeu, ndiyo maana ninyi hamkuangamizwa, enyi wana wa Yakobo.
Bwana asifiwe. Bwana wetu hana nini? Kigeugeu. Aliwatoa Misri akawaongoza kwa mkono wake, akiwavumilia katika mambo mengi mengi, akiwasamehe na kuwasaidia. Maana Mungu wetu sio kigeugeu. Mungu anachoamua anakifanya bila upendeleo, na yeye si kigeugeu. Wakorintho wa pili 4 fungu la 16 mpaka 18. Wakorintho wa pili. Wakorintho wa pili sura ya 4 16 mpaka 18. Neno nasemaje?
Kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 4 fungu la ngapi?
16 mpaka 18. Anasemaje?
Neno la Bwana linasema, kwa hiyo hatulegei,
Naam. Mmesikia washiriki? Hapo kwenye kwaya mmesikia vizuri? Amesemaje? Kwa hiyo hatufanyeje? Hatulegei. Kwa nini?
ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa,
Ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa.
lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku.
Bwana asifiwe.
Fungu la 17.
Ngoja, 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 ngoja kwanza. Anatuambia hivi, tusilegee, tusikate tamaa, hata kama mili hii inachakaa. Mimi bila miwani siwezi kuona.
Kwa sababu macho yangu yamechakaa. Na wengine hapa mnaishi kwa madawa, asubuhi, mchana, jioni, 2 mara 3. Mili hii huchakaa, mara ni mili ya kufa. Lakini ni kwamba tusilegee, hata kama mili hii inachakaa, tuendelee kumtegemea Mungu.
Amen.
Mili inachakaa. Ulikuwa mwanaume, unajua kweli niwaambie, mimi nilikuwa very handsome boy, very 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 handsome boy. Hivi mnanielewa kweli? Hivi nimesemaje? Nilikuwa kijana nadhifu mwenye nywele ndefu. Lakini sasa nashangaa hivi hizi nywele zimeenda wapi? Maana utu wetu wa nje unafanyaje? Unachakaa. Mambo hubadilika. Though bado niko handsome, lakini okay. Nikipara tu huwa naenda kunyoa, sema hivi wewe mzee unakuita kunyoa nini? Mbona hakuna nywele? Hamna nywele, zimeisha. Maana maisha hubadilika. Lakini katika hilo Bwana bado yuko pamoja nasi. Malizia hizo fungu 17 na 18.
17 inasema, maana dhiki yetu nyepesi.
Naam. Rudia tu kwanza, rudia, kuna mahali fulani nataka nipasemee.
Fungu la 16. Kwa hiyo hatulegei,
Ndio. Kwa hiyo hatulegei
bali japokuwa utu wetu wa nje unachakaa,
hata kama utu wa nje unachakaa,
lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku.
Ndio. Bwana asifiwe. Katika makambi haya Mungu anachotaka kutuona tunakifanya ni utu wetu wa ndani kuimarika katika mambo ya kiroho. Semeni amina.
Amen.
Utu wetu wa ndani, tufanye muunganiko kati ya mimi na Mungu, tuimarishe utu wetu wa ndani. Wale ambao ni watu wazima tuzeeke vizuri. Semeni amina. Kuna watu tunazeeka kwa manunguniko, kwa sababu unatoa kilicho ndani. Zeeka kwa matumaini. Wapeni wazee, amina. Zeeka kwa matumaini. Maana Yesu ni yule yule katika maisha yako. Tufanye utu wetu wa ndani kuwa mpya. Hapo inawezekana. Lakini utu wa ndani hata mkipata madawa, yaani hata ukashangaika ukapaka mapiko, sio ukapaka yaani bado tutajua wewe una umvi. Hata ukijitahidi kiasi gani tutajua umeshazeeka. Kubaliana kuzeeka. Bwana asifiwe. Maana huwezi kupingana na andiko kwamba utu wetu wa kale huzeeka, lakini Mungu anataka kuona utu wetu wa ndani unafanya upya siku kwa siku, utakuwa salama. Tumalizie mafungu mengine, unaweza kuacha nalo. Petro wa kwanza 5 fungu la 6 na la 7. Petro wa kwanza 5 6 na 7 anasemaje?
Neno la Bwana linasema, basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari,
Naam. Basi ndugu zangu, nyenyekeeni katika mkono wa Bwana ulio hodari.
ili awakweze kwa wakati wake,
Naam.
huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote,
Huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote.
kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu.
Maana yeye hushughulika sana na mambo yako na mambo yangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati nasafiri kwenda Ilboru, Mungu alikuwa pamoja nami. Alijua kabisa kwamba Na mpaka leo hatuja kukutana na huyo mtu. Hata nilikolala sijui. Mpaka leo sijawahi kujua ni nani yako na sijui. Lakini wale watu walitunza vizuri. Siku ya Jumanne asubuhi wakaniamsha, twende tukupeleke stendi ukasafiri. Mama akawa ameandaa chapati na juice, akaniwekea kwenye chupa, akanifungua kwenye container chapati nzuri akanipatia. Jamani, jamani, akina mama pendeni watu. Yako nataka kusemaje? Wako akina mama, wako akina mama. Ngoja niwaambie watu wa Mungu, watu wa muhimu duniani ni akina mama. Watu muhimu duniani na akina mama. Lakini ukikuta mwanamke mjinga, hiyo nyumba inakufa. Yule mama jamani, Mungu ambariki. Si kama yule mama akanijali, akanijali. Jamani, tujifunze kujali watu. Tujifunze kupenda watu. Hata sisi tumekuja hapa kwa makambi, tumekuja kula. Bado ya mseme amina. Kwenye makambi tumekuja kufanya mchezo, tumekuja kula. Tumekuja kucelebrate. Hii ni celebration ya mara moja kwa mwaka. Tumekuja kumtukuza Mungu wetu. Tumekuja kukumbushana safari ya kwenda mbinguni. Tumekuja kutiana moyo. Hata kama mambo yakibadilika, Yesu bado yuko kati yetu. Usikate tamaa. Bwana asifiwe. Usikate tamaa. Maisha yana ntimbuli nyingi. Yeremia, tunapomalizia Yeremia 23:23. Maisha si mambo ya mchezo. Ukisikia mtu amestaafu, ukisikia mtu amefanya kazi amestaafu, mpatie hongera. Si kazi rahisi. Siku moja nitasimulia ni kuanzia kazi. Ukiona mtu amestaafu, mshukuru Mungu kabisa. Yeremia 23:23.
Neno la Bwana linasema, mimi ni Mungu aliye karibu,
Naam. Mimi ni Mungu aliye karibu,
asema Bwana.
asema Bwana.
Mimi si Mungu aliye mbali.
Mimi si Mungu aliye mbali, niko hapa Tarakea pamoja nanyi. Nuku upaswe kwenda sio wapi kumtafuta Mungu. Mungu yuko hapa hapa, yuko mbali. Unapolia machozi kitandani, Mungu anakuona. Unapokata tamaa, anakuangalia. Mungu hayuko mbali na sisi. Mungu anatupenda. Mwambie mwenzako, mbona Mungu anakupenda? Wanaosema Bwana, tunajua hauko mbali nasi na tunaomba katika makambi ya utupokee jioni ya leo. Nyosha mikono tusimame. Kulikuwa na watu walijitoa asubuhi nifikia kwa ajili ya ubatizo. Wako katikati yetu wale ambao walijitoa kwa ajili ya ubatizo. Kaka Pastor Andre kutuombea tunapojiandaa kwa ubatizo. Na tunakaribisha pia wengine ambao hawajitoa ile asubuhi, waungane nao kwa sababu tunaandaa ubatizo mkubwa sana siku ya ambayo Pastor atatamka. Kama wapo watatembea tu waje hapa mbele tuweze kuwaombea ili kwamba Bwana endelee kuwabariki, maana ni heshima kubwa sana kujua kwamba Yesu anakupenda unapokabidhi maisha yako kwa Yesu ambaye ni Mwokozi wetu. Wimbo namba 121. Karibu dada. Mungu akubariki. Kama kuna mwingine, wale ambao karibu karibu, tunapojiandaa mchungaji uje tufungie kwa ombi jioni ya leo, tuombea Mungu atusaidie kujua kwamba yeye habadiliki. Hata kama mambo yako yakibadilika, bado anakutazama, yuko tayari kwa ajili ya kukusaidia. Usiogope. 121.